Ili kuwa kwanza kupata habari zinazo trend on News TV, unabofya alama ya subscribe, then itakuja kengele, utaibofya na utakuwa wa kwanza kupata habari zote zinazo trend on News TV. Asante.
This is Simba, ladies and gentlemen, mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Bado wanaendelea kupeperusha bendera, lakini jana katika gemu yao na waliocheza na FC Sevilla kama hivi waliweza kucheza mpira fulani hivi ambao unaeleweka sana, na mwisho wa siku wakaweza kuongoza kwa magoli takriban kama matatu, lakini mwisho wa siku wale bwana FC Sevilla wakaja kurudisha yale magoli na mwisho wa siku wakawapiga tena na moja la sleep well, na maanisha kwamba la salama. Lakini pia all in all kuna mengi sana ambayo kiukweli kama mashabiki hivyo wanashindwa sana kuyaelewa kuhusiana na mpira, na vile vile wanachukulia ushabiki fulani wa Simba na Yanga ndio wanataka kila siku waendelee kurindima huo huo. Kuna jambo ambalo lilitokea pale uwanjani ambapo mchezaji nguli kabisa wa timu hiyo hapo ya Simba Sports Club ambaye ni Adam Salamba aliweza kubadilishana viatu pamoja na mchezaji wa Sevilla FC. Lakini sasa mwisho wa siku sasa kama kila mtu akaongea lake hivyo, kuona kama ni utovu wa nidhamu, kama jamaa anataka kwenda kule, kama ishara fulani, mawazo fulani ya kibongo bongo. Lakini hiyo ni kitu fulani ya kawaida sana, kwa sababu ile ilikuwa ni fair play, na mwisho wa siku pia kama ni ukumbusho fulani hivi, kama tushakutana katika viwanja fulani pia tukapiga boli kama hivyo, issue kama hizo hapo hivi, kwa sababu ilikuwa ni game kwanza ya friendly. Lakini sasa mwisho wa siku yakaongelewa sana mengi. Adam Salamba akaona kwamba hii siwe shida wala isiwe kesi, akaweza kudrop katika mtandao wa kwake wa Instagram na kuweza kuposti na kusema ya kwamba napenda kuchukua fursa hii kuwaomba samahani sana viongozi wangu pamoja na mashabiki wote wa Simba Sports Club. Leo sikuwa na lengo baya, ni sehemu tu ya mchezo kama fair player. Ndio kitu ambacho alichoweza pia kukipost Adam Salamba kwa wale ambao walizidi kumdondoshea comment kama kumuona kwamba amekosea hivi, amefanya dharau na vitu vingine sana vingi kama hivyo. All in all, msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara na yeye vile vile alikuwa na ya kwake kuhusiana na hilo ambalo limeweza kutokea. Akadrop katika ukurasa wake pia wa Instagram akasema ya kwamba wapo watu ambao wamekosa, wanasema eti kwamba kuomba ukumbusho wa viatu ni ushamba. Hao ambao waliosema hivyo hawajui football na ugenini ndo mchezo, ni kitu ambacho pia kinachofanyikaga. Hebu ona hicho kitendo sasa, kwa level hiyo ambayo walionayo kweli Sevilla, kwa level hiyo walionayo wachezaji wa FC Sevilla, kuomba kiatu kuna ajabu gani kama ukumbusho? Hawa wanaosema hivyo ukiwauliza utakuta katika maisha yao hawana ukumbusho wowote zaidi ya picha za Wema Sepetu pamoja na Shaffih Dauda. Damn, ndo kitu ambacho. Lakini pale chini sasa shabiki naye akatoka akaweza kudrop comments kujibu hichi ambacho alichokiandika Haji Manara kusema ya kwamba mimi nina ukumbusho wa kusex na Wema Sepetu bila ya condom. Ya, ndo kitu ambacho. So tunaona kwamba huyu shabiki kama ameamua kumdisi hivi Haji Manara kwa kutumia kama mafumbo fulani hivi, kwa sababu tu ishai kutokea labda kitu kama hicho na vitu vingine kama hivi, kwa sababu kwenye masuala ya mpira bana yako mambo mengi sana ambayo vile vile yanahusishwaga hata katika masuala ya maisha ya kawaida. Tunakumbuka fresh kwamba Billnass aliwahi kumuongeleaga Haji Manara kumwambia kwamba ukimsikia Haji Manara anaisifia Simba unaweza ukaona kama Simba ni kama Chelsea. Lakini mwisho wa siku Haji Manara naye akaenda kujibu pale chini, akadrop comment, akajibu ile comment ambayo ameandika na kusema kwamba sawa bwana mzee wa vyupi, akiwa anamaanisha ile issue yake na Nandy ambayo ilitokea kipindi fulani cha nyuma. So tunaona madongo hivi kama yako kwenye mpira yapo sana, ni vitu fulani hivi vya kawaida sana, ndio kitu ambacho. Lakini mwisho wa siku basi kuna tetesi pia ambazo ziliweza kuzagaa sana mitandaoni baada ya taarifa kuweza kusambaa ikiwa kwamba Sevilla FC ipo kwenye mazungumzo na Simba FC kwa ajili ya kumchukua Mkude. Lakini sasa leo kupitia ukurasa wa Mo Dewji ameweza kuwatoa hofu mashabiki na kuambia kwamba wana Simba wasiwe na wasiwasi, Mkude Simba haendi popote. And this is Simba once again, ladies and gentlemen. Lakini pale chini kama watu wakadondoka hivi na makomenti yao hivi, Simba unit Dewji kwa mnato nyie cheza namba yoyote na nini na nini na nini. Vitu vikawa ni vingi sana, lakini kuna wengine ambao wakawa kama wanasema Jonas Mkude ni mchezaji wa mkoa gani? Msimbazi au sio? Kama nisiona mengi sana hivi. Ndio kitu ambacho pia Imeweza kuhappen na kutrend katika kona ya michezo vile vile, kwa sababu kila kitu kinapatikana hapa hapa kwetu. Usisahau kucomment, kulike, lakini kubwa zaidi subscribe, kwa sababu chini ya video kwako hiyo batani nyekundu iliyoandikwa subscribe iguse mara moja, itakupa kengele. Kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kabisa kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo pia yanazidi kuhappen hapa ndani. Ladies and gentlemen, this is Simba, naitwaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, pia unaweza ukaniita King of Social Media. Kama ni sio mengi sana, niseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around I'm signing out here, bye.